Urusi na Ukraine zinaendelea kujibizana kwa mashambulizi ya droni katika mikoa ya mipakani na kwenye Bahari Nyeusi. Haya yanajiri huku Rais wa Urusi Vladimir Putin akisema kwamba nchi za Magharibi zinapaswa kuelewa kuwa haitawezekana kuishinda Urusi katika vita vya nchini Ukraine. Selina Mdemu na taarifa zaidi.
Putin amesema hayo katika mahojiano yaliyodumu kwa saa 2 na mtangazaji wa zamani wa Fox News wa Marekani Tucker Carlson yaliyorekodiwa siku ya Jumanne mjini Moscow. Mahojiano hayo yanajiri kabla ya maadhimisho ya miaka 2 ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Kuhusu mwanahabari wa Wall Street Evan Gershkovich, Putin amesema makubaliano ya kumwachia yanaweza kufikiwa, lakini kuna masharti fulani yanajadiliwa kupitia njia maalum, huku akisisitiza kwamba mwandishi huyo ni jasusi, jambo ambalo jarida na serikali ya Marekani linakanusha vikali. Putin alitumia mahojiano hayo kutuma ujumbe kwa bunge la Marekani ambalo tayari wanachama wa Republican wanazidi kusitasita katika kuendelea kuiunga mkono Ukraine kwa silaha na misaada mingine ya kijeshi, akisema ikiwa kweli wanataka mapigano yasitishwe, basi waache kusambaza silaha. Alipoulizwa kama Moscow inafikiria kuvamia nchi nyingine katika kanda hiyo, Putin alisema hana mpango wa kuivamia Poland, Latvia ama eneo jingine lolote na wala hana nia ya kuvipanua vita vyake nchini Ukraine. Katika uwanja wa mapambano, Urusi na Ukraine zilirushiana jumla ya ndege 35 zisizo na rubani usiku kucha, huku pande zote mbili zikifanya majaribio ya kuvunja mkwamo katika vita hivyo. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema jeshi lake lilidungua droni 19 za Ukraine katika mikoa minne tofauti na Bahari Nyeusi, huku Ukraine ikisema ilidungua droni 10 kati ya 16 zilizorushwa na Urusi. Katika miezi ya karibuni, Ukraine imeongeza mashambulizi yake ya droni dhidi ya Urusi yakilenga hasa mikoa ya mpakani, lakini pia mji mkuu Moscow na mji wa kaskazini wa St Petersburg. Pia imeshambulia vituo kadhaa vya nishati katika kile ambacho Kiev imetaja kama kisasi cha haki kwa mashambulizi ya Moscow yanayolenga vituo vya umeme kote nchini Ukraine. Ukraine imekuwa nchi ya mashambulizi ya mara kwa mara ya anga yanayofanywa na majeshi ya Urusi kwa karibu miaka 2. Maelfu ya watu wameuawa katika mashambulizi hayo. Ukraine imetoa wito kwa washirika wake wa nchi za Magharibi juu ya kuimarishwa mifumo yake ya ulinzi.